Uhali gani mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Hans TZ, natumai umzima wa afya njema. Moja ya taarifa ambayo nakusogezea yahusu ajali ya gari aina ya basi pamoja na lori ambayo imetokea mkoani Dodoma. Ajali hii wamekufa watu 9, miongoni mwao akiwemo binti ambaye anafahamika kwa jina la Rahma Makese, mkazi wa Kichangachui katika kijiji cha Kilindoni.
Majira ya asubuhi saa 1 kasoro dakika 20 eneo lile la kambi ya Nyasa ambayo ni wilaya ya Chemba imetokezea ajali. Imehusisha magari mawili kwa maana ya basi alimaarufu Babu Trans na lori hilo. Basi lilikuwa linatokea Kondoa kuja Dodoma, lakini pia lori lilikuwa linatokea Dodoma kuelekea Kondoa. Chanzo ambacho kimepelekea ajali hii kutokea kwa jinsi tulivyokagua eneo la tukio, lakini na hata baadhi ya majeruhi walivyojaribu kuelezea kwamba dereva wa lori katika eneo la tukio alihama upande wake wa kushoto kuelekea upande wa kulia ambako aligongana uso kwa uso na dereva yule mwenzie wa gari la basi. Na katika ajali ile inaonyesha kwamba bati la upande wa kulia limechanika kuanzia mbele mpaka nyuma, lakini pia hata bati la upande wa kulia kwa maana ya lori nalo limechanika, kuonesha kwamba madhara yalikuwa ni makubwa. Ndio maana hata kwa masikitiko tunasema kwamba raia wenzetu 9 wamepoteza maisha. Dereva wa lori naye ni kati ya majeruhi na yeye anaendelea na matibabu katika hospitali hii ya rufaa hapa Dodoma. Lakini bahati mbaya dereva wa basi amefariki dunia hapo hapo eneo la tukio. Hii iko wazi, ni uzembe uliosababisha ajali. Ajali imesababisha vifo, lakini mali zimeharibika kwa maana ya magari yote mawili yamepata athari, na wengine kama hivi wanaendelea na matibabu kutokana na majeraha walioyapata. Bila shaka muhusika lazima afikishwe kwenye vyombo vya sheria.
Leo mida ya asubuhi tulipata taarifa kutokea kwa ajali wilayani Chemba, lakini sisi kuanzia saa 4 tunaanza kupokea majeruhi ambao mpaka sasa tumepokea majeruhi wako 9 na wote wanaendelea na.
Taarifa za awali, maiti iko njiani kuja Mafia kwa ajili ya mazishi. Tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia vipindi vyetu, basi subscribe, like, share na comment ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu.